إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن التقوى لا توجد إلا فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه، كما ثبت ذلك في كتابه الكريم بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Mpenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo yote na wahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Uchamungu ni kufuata yale yote Allahu jalla waala anayetaka tuyafanye, pia na kuacha yale yote Allahu subhanahu aliyotukataza tusiyafanye mambo hayo. Hakika ya jambo hili ndio linomfanya mja aweze kufaulu katika mgongo wa ardhi, lakini pia ndio jambo pekee litakalomfanya mja afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, hakika tumethibitishiwa hilo kwa kauli yake Allah aliposema, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu, kwamba wacha Mungu wao ndio watakaopata fauzu, watakaopata ufaulu wakiwa katika ardhi, pia watakaofaulu mbele ya Allahu jalla waala. Almuttaqun, wacha Mungu. Vipenzi vya Allah, hotuba yetu ya leo itakuwa inatufundisha masala ya kuamrishana mema, lakini pia kukatazana mambo yenye kuchukiza, mambo mabaya. Al-amru bil ma'rufi, maswala ya kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, lakini pia na kukataza kunako mambo mabaya, ndicho tutakachokiangalia katika hotuba yetu ya leo. Ahbabu fillah, ni mara nyingi sana huwa tunasikia maneno haya yakizungumzwa, maneno haya yakihusiwa mara kwa mara na viongozi wetu kwamba katika swala zima la kuamrishana mema, lakini pia kukatazana katika mambo yenye kuchukiza, mambo mabaya. Lakini pia adila, nususi nyingi zimekuja katika masala hayo, dalili nyingi zimekuja katika jambo hilo, kukatazana mambo yaliyokuwa mabaya na kuamrishana yale yaliyonyooka, yale yaliyokuwa mema, ambayo ndiyo makusudio ya Allah kutuumba sisi na kufika katika mgongo wa ardhi. Babu fillah, jambo la kwanza tuangalie maana ya maneno haya tunaposema amru bil ma'rufi au tunaposema maarufu, Tunakusudia nini na tunaposema munkar tunakusudia nini? Tuangalie tafsiri ya maneno haya. Almaarufu fi lughati, ama neno maarufu katika lugha, neno maarufu katika lugha ya Kiarabu maana yake almaalum ni kitu ambacho kinachojulikana. Maalumu ni kitu ambacho kinachofahamika, kujulikana katika jamii. Lakini unaweza ukasema arafahu, kwa maana kwamba amekijua kitu fulani, yaarifuhu maarifatan. Hii yote ni tafsiri ya kilugha katika swala zima au neno zima hili la maarufu, mambo mema. Lakini wal maarufu, na maarufu hili ambalo tumelisema linamaanishwa ni jambo lenye kujulikana kilugha ya Kiarabu. Dhidul munkari ni kinyume cha neno munkari, ni kinyume cha neno maovu au mambo mabaya. Tukisema mambo mema, kinyume chake ni mambo maovu au mambo mabaya. Kwa hiyo maarufu dhiddu yake, kinyume chake ni munkari. Wa kalimatu maarufu, na tuliposema neno hili maarufu, tatadhamanu al-ma'rifata wal istihsan, kunaingia ndani yake ni kukijua kitu na kukifanya vizuri. Tuliposema maarufu, jambo jema au mambo mema, tunamaanisha kukijua kitu fulani, lakini pia kukitengenezea mazingira yaliyokuwa bora katika hali hiyo, katika jamii hiyo, katika kwa mtu huyo ambaye anakifanya kitu hicho, tunasema ni maarufu. Wal maarufu shar'an, ama kisheria, kitaratibu. Sasa kwa sheria ya dini yetu ya Uislamu, tukisema maarufu maana yake ismun jami'un, ni jina lenye kukusanya ma urifa min ta'ati llahi ta'ala, likulli ma urifa min ta'ati llahi ta'ala, kwa kila kile kilichojulikana miongoni mwa vitu vinavyompelekea kumcha Allah jalla waala. Tukisema maarufu kisheria za dini, sheria ya Uislamu, maana yake ni kila jambo ambalo linalojulikana linalosababisha taa, ucha Mungu kwa Allah jalla waala, hiyo ni maarufu. Lakini watakarubu ilaihi, pia jambo hilo likawa linajulisha juu ya kujikurubisha kwa Allah jalla waala, bifili alwajibati walmandubati, kwa kufanya mambo ya wajibu, mambo ya faradhi, lakini pia kwa kufanya mambo ya sunna. Mambo haya ambayo yanajulikana katika jamii kwamba ni miongoni mwa vitu vinavyosababisha mtu awe karibu na Allah jalla waala, au pia awe ni mnyenyekevu mwenye kumtii Allah jalla waala. Hivi ndivyo tunavyoviita maarufu. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuamrishana mambo mema, inamaanisha kwamba kumwamrisha mtu jambo ambalo unalolijua ili akilifanya litamfanya awe karibu zaidi na Allah, lakini pia itamfanya jambo hili awe anamnyenyekea zaidi Allah, awe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maana ya maarufu, mambo mema. Lakini wale munkari maana yake dhidul maarufi, ni kinyume cha maarufu. Wawa na tukisema munkari maana yake kullu ma qabahahu shar'u, ni kila jambo ambalo sheria imeisema jambo hilo ni ovu, jambo hilo ni baya. Kwa hiyo inaingia katika jambo munkari, kitu kinachochukiza. Wa haramahu, lakini sheria ikaja kuharamisha jambo hilo. Wakarihahu, lakini ikaja kuchukiza jambo hilo, akasema kwamba jambo hili makruhu, halihitajiki kufanyika katika dini, halihitajika kufanyika kwa Muislamu. Hii ndio munkar, ahbabu fillah. Wa min khilali hadhaini taarifaini, kwa kupitia maana hizi mbili za maarufu na munkari tulizoziangalia, nalhadhu, tunaundua na tunapata shumula almaarufi, vile viwajibishi vinavyopelekea katika mema, walmunkari, na katika mambo yanayokuchukiza, lijamii usuli shari'iyati wa furu'iha. Hivi inapatikana katika misingi yote ya kisheria na matawi yake. Yaani tukiangalia vizuri tafsiri hii ya neno maarufu, jambo jema ambalo tumesema maana yake ni kila kile unachokijua kinamfanya mja awe karibu na Allah, lakini pia kile ambacho kinachomfanya mja awe anamnyenyekea zaidi Allah. Hili ndio jambo jema. Na jambo ovu ni kinyume cha hayo, kwamba kila lile unaolijua ambalo linamfanya mtu awe mbali zaidi na Allah, na awe linamfanya mtu awe asi, awe ni mwenye kumkimbia na kumwasi Mola wake. Hii ndio jambo ovu. Sasa tunaona na kugundua kwamba maana ya maneno haya yanaingia katika kila sheria ya dini, katika kila matawi ya dini ya Uislamu, kwamba labda sheria hii imekuja humo ndani kutapatikana maarufu mema, lakini munkar, mambo yenye kuchukiza mabaya yatapatikana ndani ya sheria hiyo hiyo, kwamba kutokana na Taarifa hizi mbili, maana ya maneno haya mawili tunagundua hilo. Fil aqaidi, tunaona kwamba tunapata katika akida itikadi za watu kwamba yapo mema na mabaya yanayofanywa, lakini wal ibadati, katika ibada za watu zinazofanywa, swala na mengineyo, kuna mema na mabaya yanayofanywa ndani yake. Lakini wal akhlaq, na katika tabia vile vile za kijamii, tabia za Waislamu kuna mema na mabaya yanayoingia ndani yake, sawa kanat wajibatan au muharrama, sawa lile jambo ni wajibu wa muharrama, mandubatan au ni jambo la sunna, au makruh au ni jambo lenye kuchukiza. Fama kana minha min khairi yadkhulu fi babil ma'ruf. Kwa hiyo katika kila jambo litakalokuwa katika masuala hayo miongoni mwa kheri inaingia katika mlango wa maarufu, mambo mema, kwamba katika ibada mfano kwamba hili tukilichunguza na tukiliangalia ni katika kheri, basi inaingia katika mlango wa maarufu. Lakini kuna vitu ambavyo vinavyotufunga kwenye hali hiyo, kwamba kuangalia adila, dalili zinasemaje kwenye hilo jambo, Allah anasemaje katika hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hali hiyo, lakini pia wanazuoni wanalielezea vipi jambo hilo. Sio kwamba kwa kuliona tu jambo hili basi lina uzuri tuliseme tuliingize katika maarufu, hapana. Taibu. Lakini vile vile wakana min sharri, na lile litakalokuwa katika shari, katika mambo maovu, yadkhulu fi babil munkari, anaingia katika mlango wa mambo yenye kuchukiza. Hii ndiyo maana ya maarufu na munkari. Tunapozungumzia kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tunamaanisha kuamrishana yale yote tunayoyajua kwamba haya yakifanywa yatafanya mtu awe karibu zaidi na Mola wake, lakini yatamfanya mtu awe ni mnyenyekevu zaidi kwa Allah jalla waala. Na tunapokataza maovu mabaya, tunamaanisha kwamba tunakataza yale yote ambayo yakifanywa mambo hayo yatamfanya mtu awe mbali na Mola wake, yatamfanya mtu awe ni mwenye kumwasi Mola wake, kuto kumfuata. Hii ndio maana ya maarufi, lakini pia ni maana ya munkari kwa ufupi. Ahbabu fillah, kuna hekima gani katika kuamrisha mema na kukataza mabaya? Hekima gani inayopatikana katika masuala ya kuamrishana mema na pia kukatazana mabaya? Hikamul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, hekima zinazopatikana katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Dallat nususul kitabi wa sunnati ala wujubi al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, zimejulisha dalili za kitabu na sunna ala wujubi al-amri bil ma'ruf, juu ya wajibu wa kuamrishana haya mambo mema, wa nahyi anil munkari, lakini vile vile kukatazana mabaya, kwamba dalili za kitabu na sunna, kitabu tukimaanisha Qur'ani, sunna tukimaanisha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili hizi zote zimekuja kutujulisha juu ya wajibu wa kuamrishana mema, kwamba umeona jambo fulani likifanywa litamfanya mtu awe karibu na Mola wake, kuliamrisha ni wajibu. Lakini ukiliona jambo ambalo linachukiza mbele ya Mola, kulikataza ni wajibu katika jambo hilo. Kwa hiyo dalili zimekuja kutoka katika kitabu na sunna zikituonyeshia juu ya wajibu wa jambo hilo. Wakaza ijma'u umma, hivyo hivyo makusanyo au makubaliano ya wanazuoni pia wamekubaliana katika swala hilo juu ya wajibu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Walakinna hadha alwujuba, lakini wajibu huu wujubu kifaia, ni wajibu wa kifai wa kutoshelezeana. Inamaanisha kwamba kundi likitokea likasimamia vizuri jambo hilo, basi wengine madhambi yatasimama kwa wao. Lakini linafanyika jambo la kukatazwa, alafu lisitokee kundi lolote katika umma wa Kiislamu kukemea jambo hilo, madhambi ala jamii yanaenea kwa watu wote. Ndio maana ya kifai, kutoshelezeana, inamaanisha kundi likisimamia jambo hilo, likiamrisha hayo mema au likakataza hayo mabaya, wengine madhambi kwa yao yanaporomoka, ama wote wakilinyamazia jambo hilo, madhambi yanaenea kwa watu wote. Hii ndio maana ya kifai. Idha kama bihi man yakfi sakata al-ithmu anil baqina, wakisimamia jambo hilo wale wanaotosheleza, madhambi yanadondoka kwa wale waliobaki. Yakulu taala, dalili ya hayo ya kuonesha kwamba jambo hili ni wujubu kifai, wajibu wa kutoshelezeana, ni Allah pale aliposema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah jalla wa ala anasema waltakum minkum ummatun, na lipatikane miongoni mwenu kundi, watoke watu miongoni mwenu wawe na sifa hii, yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, Wanawalingania watu katika mambo ya kheri, lakini vile vile wanaamrisha mambo mema, wayanhauna anil munkari, na wao wanakataza mambo yenye kuchukiza, mambo mabaya. Ulaika, hao watakaokuwa wanafanya hayo, humul muflihuna, ndio waliofaulu mbele ya Allahu jalla waala. Babu fillah, kulingana na aya hii tunaona kwamba hili jambo ni la wajibu, wajibu wenyewe kifaio, kwamba Allah amesema lipatikane kundi miongoni mwenu, si kwamba wote, miongoni mwenu wanasimamia jambo hilo, kuamrisha watu kuelekea katika kheri, kuamrisha watu katika mema, kuwakataza watu katika mabaya. Mkifanya hivyo, basi hao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliofaulu. Faqauluhu, basi kauli yake Allah aliposema walitaku na liwe au lipatikane, hii ni amru, ni jambo la kuamrisha. Wal amru yaktadhu bil wujubi, na tukisema jambo la kuamrisha inamaanisha iko kitu ni wajibu, inamaanisha tunaamrishwa, lazima lipatikane kundi katika Waislamu wawe wanaamrisha watu katika mambo ya kheri na wawe wanakataza watu katika mambo mabaya. Lisipopatikana inamaanisha madhambi yanaenea kwa watu wote. Ahbabu fillah. Wayakulu taala, na Allah pia anasema katika jambo hilo kuonesha kwamba kuna uwajibu wa watu kusimamia mambo yaliyokuwa ya kheri, watu wayafuate na kuyakataza yaliyokuwa ya shari, watu wayaache. Allahu jalla waala anasema walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wa kiume na waumini wa kike, baadhuhum awliya'u ba'dhi, baadhi yao ni vipenzi kwa baadhi nyingine, kwamba wao kwa wao sifa zao wanapendana, kwamba muumini wa kiume na kati ya waumini wa kiume na waumini wa kike, wao kwa wao, maadamu ni waumini kati yao wanapendana, kwamba ni vipenzi kati yao. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, waumini wa kiume na waumini wa kike baadhi yao ni vipenzi wa baadhi nyingine, kwamba wao kwa wao wanapendana. Wanapendana kivipi? Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrishana mambo mema, wayanhauna 'anil munkari, na wanakatazana na yale yenye kuchukiza, yale mabaya katika jamii yao. Wayanhauna 'anil munkar wayuqimuna as-salah, lakini pia wanasimamisha swala, wanasimamisha ibada za Allah jalla waala. Hii ni dalili nyingine inakuja kutuoneshea kwamba sifa ya uumini inapatikana endapo tutakapokuwa tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Jema linahitajika lifanywe, kinachohitajika apatikane mtu wa kusimamia jambo hilo na kuamrisha watu au kuwakumbusha watu kwenye hicho. Baya linatakiwa liachwe, wapatikane watu wa kukataza jambo hilo, la sivyo watu wote tunaingia katika katika hukumu ya Allah na kuingia katika madhambi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tukinge na hayo. Waqala ta'ala anil munafiqin, Allah pia amesema akizungumzia kuhusiana na wanafiki, almunafiquna, wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, na wanafiki wa kike, baadhuhum min baadhi, wao baadhi yao ni kutokana na baadhi nyingine, kwamba wao kwa wao wanapendana, ni asili yao. Wao wapo vipi? Yaamuruna bil munkari, wanaamrishana mambo yenye kuchukiza, wayanhauna anil maarufi, na wanakatazana na mambo yenye kupelekea watu katika kheri, na wanakatazana mambo bora, mambo mazuri. Hii ni sifa ya wanafiki, kwamba waumini wao wanaamrishana mema na kukatazana maovu, lakini wanafiki wao kazi yao ni kukataza mema na kuamrishana maovu. Hii ni sifa ya wanafiki. Kwa hiyo inaonesha kwamba ili mradi uwe katika hali ya uumini, sifa ya uumini lazima tupate hali hii katika jamii yetu ya Kiislamu. Lipatikane kundi liwe linawaamrisha watu mema, lakini pia liwe linapatikana kundi liwe linawakataza watu na maovu. Hapo ndipo tutakuwa tumetengeneza jamii ya waumini wa dini ya Uislamu. Faja'ala subhanahu al-amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkari alamatan farikatan baina al-mu'minina wal munafiqina. Kutokana na hivi Allah akajalia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hii ndio alama inayotofautisha kati ya waumini na wanafiki. Alama inayotofautisha kati ya waumini na wanafiki ni jambo hili, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sababu fillah. Lakini wa Nabii Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu juu yake amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake akisema, man raa minkum munkaran, mwenye kuona miongoni mwenu jambo lolote lenye kuchukiza, falyughayyiruhu biyadihi, basi na aliondoe jambo hilo kwa mkono wake. Fa illam yastati, endapo asipoweza kuliondoa jambo hilo kwa mkono wake, kwa bilisanihi, basi atumie ulimi wake katika kuliondoa jambo hilo. Fa illam yastati fa biqalbihi, endapo asipoweza kufanya hivyo, basi Aliondoe kwa moyo wake, yani achukie ndani ya nafsi yake. Wadhalika adhafu imani, na kufanya hivyo ndio udhaifu wa imani, kwamba kufanya hivyo si kwamba mtu anatezwa atakapokuwa katika hali hii, lakini inamaanisha kwamba umeshindwa kuondoa kwa mkono wako, umeshindwa kulikemea kwa ulimi wako, basi kulichukia moyoni yahitajika. Ila hapo utakuwa katika hali ya imani, imani yako itakuwa ipo chini, tofauti na yule ambaye asiyechukia hata moyoni. Kuna wengine jambo lenye kuchukiza linafanyika, yeye ni mwenye kufurahia, ni mwenye kuchekelea. Unatukanwa Uislamu, linasemwa vibaya jambo la Uislamu, yeye anachekelea ndani ya nafsi yake, yuko safi kabisa, hachukiki kitu chochote. Huyu ameingia katika moja kwa moja kwenye kundi la wanafiki, kwa sababu sifa ya uumini haipo hivyo. Lakini vile vile kwa kauluhu, kauli yake Mtume sallallahu aliposema falyughayyiru, basi na alibadilisha au aliondoe amru. Hii ni amri, wal amru yaqtadhi alwujuba, na amri inawajibisha, inaonesha juu ya wajibu wa jambo hilo. Ama alijmao, ama makubaliano ya wanazuoni juu ya jambo hili, faqala an-Nawawi rahimahullah, amesema Imam Nawawi Allah mrehemu, waqad tatabaka ala wujubi al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kitabu wa sunnah wal ijma'. Vimefuatana kuleta dalili juu ya jambo hili, kuamrisha watu mambo mema, wakataza mabaya, imefuatana kitabu, sunna na makubaliano ya wanazuoni. Ama kaunuhu wujuban, ama kuwa jambo hili ni wujuba kifaia, ni jambo la wajibu la kutoshelezeana, fahadha ma alaihi jamhurul umma. Hili ni lile jambo ambalo walikuja kuliona jamhurul umma, wanazuoni wa joho la wanazuoni walipokaa wakaona kwamba kulingana na aya jinsi zilivyo, jambo hili linamaanisha ni jambo la wajibu lakini kifai. Yaqulu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah ida qawlihi ta'ala waltakum minkum ummatu, anasema fi hadhihi al-aya dalilu ala anna al-amra bil ma'ruf wa nahyi anil munkari fardhun kifaya. Hii inaonyesha kwamba jambo hili la kuamrisha watu mema na kuwakataza katika mabaya, hii ni faradhu kifaya, faradhu ya kutoshelezeana. Sababu fillah, ili umma wa Kiislamu utengemae, utulizane, uumini upatikane katika nafsi za watu, lazima kupatikane hili jambo, lazima lipatikane kundi la kusimamia masala haya, wapatikane watu wanaamrisha mema na kukataza mabaya, la sivyo wote tunaingia katika kinyume cha uumini ambayo ni unafiki na kuingia katika adhabu za Allah jalla waala. Alhikmatu min al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, hikma inayopatikana kutokana na jambo hili la kuamrisha mema, wa nahyi anil munkar, na kukataza mabaya. Yakulu al-alamatu, anasema wanazuoni Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, al-amru bil ma'rufi, kuamrisha mema, lahu thalathu hikami, ina hikma tatu. Swala hili la kuamrisha watu mema lina hikma tatu ndani yake. Al-ula, hikma ya kwanza inayopatikana katika kuamrisha watu mema, iqamatu hujjatullahi ala khalqihi, hii ni kusimamisha hoja ya Allah juu ya viumbe wake. Kufanya hivi kuamrishana mema kunapatikana ndani yake hekima tatu. Hekima ya kwanza ni kusimama kwa hoja ya Allah juu ya viumbe vyake, aliposema Allah jalla waala, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah jalla waala anasema rusulan, mitume hawa ambao aliwatuma Allah, mubashirina ni wenye kubashiria watu kwenye mema, wa mundhirina ni wenye kuonya watu kutokana na maovu. Lengo nini? Lialla yakuna linnasi, ili kusije kukapatikana kwa watu ala Allah, juu ya Allah, hujjatun, hoja yoyote, baada rusuli, baada ya kuondoka mitume. Kwa hiyo kuamrishana mema ni kuisimamisha hii hoja ya Allah kwamba jamani, hamjaonywa kutokana na hayo, kwa sababu walikuja waonyaji wakaja, alam yatikum nadhiru, waonyaji hawajawafuata nyinyi? Ah, wametufuata. Kipi kilichofanya msiyafuate hayo? Kipi kilichofanya mjiingize katika vitu ambavyo havihitaji kuingia kwa Muislamu? Hii ni kusimamisha hoja ya Allah. Lakini vile vile hekima ya pili, khurujul amri min udati at-taklifi, khurujul amir min udati taklifi bil amri bil ma'ruf. Yule muamrishaji anatoka katika wajibu wa kukalifishwa juu ya kuamrisha mema. Yule anayeamrisha wenziwe yule anakuwa amejivua kwamba tayari nimeshawaamrisha, nimeshawakataza kwenye hii. Kwa hiyo hakutokuwa na haraja, hakutokuwa na hoja kwake yeye au tatizo lolote mbele ya Allah jalla waala, kwa sababu amewafikishia, kama qala taala fi salihil qaumi alladhina ihtada qaumun minhum fi sabti, kama alivyosema Allah jalla waala katika kaumu ya watu wema ambao miongoni mwao walifanya uadui katika siku ya Jumamosi.
Kwamba alipoambiwa siku hiyo msiende mkafanya uvuvi, msivue ndani ya siku hiyo ya Jumamosi, wao wakafanya kibri. Baadhi yao wakasema wa idh qalat ummatu minhum, kumbuka pindi pale waliposema umma miongoni mwao, lima ta'idhuna, kwa sababu gani mnawapa mauidha, kwa sababu gani mnawaona qaumanillahu, watu ambao Allah, qaumanillahu muhlikuhum, watu ambao Allah yeye amewaangamiza, au muadhibuhum, au yeye ni mwenye kuadhibu adhaban shadida, adhabu yenye kuumiza. Wao wakajibu qalu, wakasema ma'adhiratan ila rabbika, ili kusije kukapatikana hoja kwa Mola wako. Yani ma'adhiratan ila rabbika ni udhuru kutoka kwa Mola wako. Sisi tunafanya hivi iwe ni udhuru kutoka kwa Mola wenu mlezi, kwamba tunajivua na masuhulia haya, kesho na kesho kutwa tukiulizwa na Allah, mlifikisha? Tulifikisha jambo hilo na watu watashuhudia katika hilo. Kwa hiyo wakasema qalu, wakasema ma'adhiratan ila rabbikum, kufanya hivi hali ni kujivua katika huu wajibu, hii kukalifishwa kwamba ni udhuru kutoka kwa Mola wenu mlezi. Hii inamaanisha kwamba ni miongoni mwa hekima kuamrisha hili. Utakapomwamrisha mtu jambo jema ukamkataza na baya ovu asilifanye, utakuwa umejivua katika kuulizwa na Allah jalla waala. Familia yako inafanya hili na ile katika maovu, ukawa ni mwenye kuwapa mauidha, kuwahusia katika hayo na kuamrisha afuate kitu kinachohitajika, utakuwa umejivua kutokana na hali hiyo na kuulizwa na Allah jalla waala. Lakini vile vile hekima ya tatu ni rajau nafi lilmaamuri, ni kutegemea manufaa kwa yule anayeamrishwa jambo hilo lililokuwa jema, kama qala taala, kama alivyosema Allahu jalla waala, qalu, walisema maadhiratan ila rabbikum, hii ni udhuru kutoka kwa Mola wenu, walaallahum, na huenda wao yatakuna, wakaja kumcha Mungu. La'allahum yattaqun, tunawaonya japokuwa kweli wanafanya kibri na jeuri katika hayo, tunawaonya huenda wao wakaja kumcha Allah, baadaye wakakumbuka katika haya anayofanya, wakarudi kwa Mola wao wakaja kumcha Allah. Kwa hiyo hizi ni hekima zinazopatikana katika jambo hili, kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Hekima ya kwanza, faida ya kwanza ni kusimamisha hoja kwamba Allah anahitaji endapo atakaposimama watu katika kisimamo chake, ukiulizwa kumefikishwa, basi apatikane majibu, watu walifikishiwa. Hii ni kusimamisha hoja. Lakini jambo la pili vile vile ni huyu muamrishaji atakuwa amejivua juu ya wajibu huo wa kuamrisha watu mema, atakuwa ameshawaamrisha, amejiondoa katika dhima. Ama faida nyingine inayopatikana ni kutarajia manufaa kwa huyu anayeonywa, ababu fillahi. Kuamrisha mema na kukatazana mabaya ndiyo kitu pekee ambacho kitakachotufanya jamii yetu itoke katika hali ambayo iliyokuwepo, matatizo tofauti tofauti katika jamii. Muhusika si hasara ukamwona ni Muislamu ambaye anahusika katika majambo hayo, sijui huyu anahusika na hivi. Ili tuondoke katika hali hii ni amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum du'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahbabu fillah, katika hotuba yetu ya pili tutaendelea na jambo hili hili ambalo ni jambo bora zaidi lenye kutengeneza umma wa Kiislamu. Tumeona kwamba sifa za waumini wa kiume na sifa za waumini wa kike zimefungamana na jambo hili, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ahbabu fillah, katika hotuba yetu ya pili tutaendelea na swala hili hili la kuamrishana mambo mema, lakini pia kukatazana mabaya. Ahbabu fillah, tukumbuke kitu fulani ambacho kinafundishwa katika historia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuonekana tayari ameshakuwa anaenda kinyume na menendo ya wazee wa mji huo, kwamba yeye hajiingizi katika kuabudia masanamu, hajiingizi katika haya na yale, wale wazee wa mji wakaanza hali tofauti tofauti za kuonesha kuwa kutokuwa pamoja na kijana huyo, kutokumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii iliwafanya wafunge safari zisizopungua tatu, wakienda kwa baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, wakiwa wanazungumzia masala haya. Walienda safari ya kwanza, wakamwambia kwamba bwana, hebu mkanye huyu mtoto wa ndugu yako Muhammad, mtoto wa ndugu yako Abdullah, mkanye kutokana na hayo anayofanya. Huyu anaitia dosari miungu yetu, lakini huyu pia kazi yake ni kutukana mababa zetu, kwa mababa zetu walikuwa hawana utambuzi mzuri, ndio maana wanaabudia masanamu. Hebu muone.
Mtume sallallahu akaitwa na babake mkubwa, lakini Mtume akaonyesha msimamo katika jambo hili. Wakaja tena mara ya pili, wakasema kama huwezi kumzuia kijana huyu, mtoto wa ndugu yako huwezi kumzuia, tupe idhini sisi tumzuie. Kama wewe amekushinda huyo, basi mtoto ambaye asiyesikia yale yafundishwayo na mzazi wake na mlezi wake, jamii itamfunza, tupe sisi. Pia Abu Talib likawa jambo hilo ni zito. Ama kwa mara ya tatu na ya mwisho walikuja na bwana mmoja akiitwa Umarata bin al-Walid. Walikuja na kijana huyo Umarata bin al-Walid. Walivyokuja naye wakamwambia Abu Talib kwamba sisi tunataka tubadilishane, kama wewe shida yako ni mtoto tu, maana yake inaonekana kwamba tatizo lako ni mtoto, tunakupa huyo kijana au sisi tupe huyo mtoto wako twende tukamuue, tuondoe uzito. Tumeshashindwa kuvumilia vitimbi hivi ambavyo walivyofanya, kutuona sisi ni wajinga, kutokana miungu yetu, wazazi wetu, mababa zetu waliotangulia ndio walikuwa wanaabudia hii, anaabudia miungu hawa. Yeye leo anakuja kuwapumbaza na kuona kwamba hawana akili, hawana utambuzi kwa yaliyokuwa wakiyafanya. Kutokana na hivi basi tubadilishane, kama ni shida yako ni mtoto, chukua huyu na sisi tupe huyu mwanao, kwamba wewe Abu Talib amchukue Umarata bin al-Walid na wao amchukue Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib si Muislamu, lakini majibu aliyojibu akawaambia bisa ma tutulabun, uovu ulioje kwa hili jambo ambalo mnalolitaka. Atutuni binakum li urabiakum, mnataka mnipe mimi mtoto wenu ili niwalelee, wa utikum binilitaktulu, alafu mimi nipe niwape mtoto wangu mwende mkamuue. Ujinga huu sitoufanya, uzembe huo sitoufanya. Sio Muislamu. Yeye alisimamia msimamo huo, akasema uovu ulioje kwa ile mnataka kulifanya, yaani ujinga ulioje. Mimi ni munipe mtoto wenu niwalelee mtoto wenu, kila siku mnamuona katika mazingira, alafu mtoto wangu mimi ndio niwape nyinyi mwende mkamue. Kitu hichi hakiwezekani. Walivyoona Makuraishi wazee wa mji wameshindwa katika hilo, wakaja tena mara nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukaa naye chini kistaarabu, kwa kumwambia Muhammad, tunagombana kisa nini? Wewe na sisi ndugu, sisi wote ni Makuraishi, watu wa mji huu, tusigombane. Tunachokitaka sasa, wewe si Mungu wako ni mmoja, sawa, tukatae, huyo ni Mungu wako mmoja, na sisi tuna hii miungu yetu, tusipigane vita. Tunaomba tuwe tunapeana shift, tunaabudia kwa zamu. Ndani ya mwaka mmoja tunaabudia Mungu wako, ndani ya mwaka mwingine tunaabudia miungu yetu sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataa jambo hilo, na ndipo Allah jalla waala akateremsha jawabu la kuwajibu watu hawa, kul ya ayyuhal kafirun, sema Muhammad kuambia makafiri, yani hao wanaopinga dini ya haki, la aabudu ma ta'budun, asili yangu siabudu mimi kile ambacho mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, wala nyinyi amwabudu kile ninachokiabudu mimi, wala ana aabidu ma abadtum, wala mimi sitokuja kuabudu hicho mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma aabudu, wala nyinyi hamtokuja kumwabudu ninayemwabudu mimi. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, mimi mna dini yangu na nyinyi mna dini yenu. Hapa ndipo kukawa tayari tafaru, mgawanyo tayari ukawa umegawanyishwa. Wewe Muhammad, simama na dini yako, waache na dini yao. Hakuna mwingiliano katika dini, hakuna dini mseto. Ababu fillah, ni wangapi kati yetu ni Waislamu wameshiriki katika ibada za watu ambao sio Waislamu? Kuna sikukuu imepita hapo tarehe 25 kwa kusema kwamba ni sikukuu ya Krismasi. Waislamu wameshiriki katika sikukuu hizo, wameshiriki katika mambo haya maarufu, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Allahu aalam, sijui kama kulifanyika katika jamii za Kiislamu. Kama ulifanya we mtoto wako, kwa nini akashiriki? Kama ulisimamia jambo hilo, au hujaona kama kuna wajibu juu yako kusimamia jambo hilo? Sikukuu za Krismasi. Lakini si hivyo tu, tunaweza kushiriki pia Waislamu katika ibada zisizotuhusu sikukuu ya mwaka mpya. Hatuna Waislamu, hakuna asili ya Uislamu katika Uislamu wetu, hakuna asili ya jambo la sikukuu ya mwaka mpya, hakuna kitu kama hicho. Wasimamiaji ya mambo mema ni sisi, wakatazaji wa maovu ni sisi. Familia zetu ndizo zinazoshiriki katika mambo hayo. Sio hivyo tu, inawezekana wengine ni kati yetu tukawa tunashiriki katika mambo hayo. Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, tusimamie jambo hili, si katika dini. Allah amemwambia Mtume Muhammad na khitabu hii kwa watu wote, lakum dinukum waliya dini, wacheni dini yenu na nyinyi mna dini yenu, mfumo wa dini yenu, sikukuu zenu zipo, hamjaachwa katika hali hiyo kwamba hamna sikukuu. Zipo siku ambazo za kufurahi nyinyi Waislamu, furahini katika siku zenu. Inakuwaje mnakuja kuingia katika mfumo ambao hauwahusu Waislamu?
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allahu jalla waala anatuambia hakika kumekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah jalla waala ni kiigizo kilichochema, yeye ndio akufuatwa mtume. Mtume hatujapata upokezi wa aina yoyote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitenga siku maalumu ya kusherekea mwaka mpya. Hatusemi kwamba umiladia tu, hata hijiria, kwa sababu miaka ilianza kupangiliwa uhesabuji pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohama kwenda katika mji wa Madina. Lakini maswahaba vile vile ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema shikamaneni na mwenendo wangu, lakini na mwenendo wa maswahaba hawa viongozi hawa wanionifuatia mimi, wao pia tujapata upokezi wote kwamba walishangilia mwaka mpya au walifurahia sikukuu ya mwaka mpya. Tunaingia katika dini ambayo haituhusu. Lakum dinukum waliya dini, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Kwa nini tunaingia katika mfumo huu wa Uislamu? Kwa nini familia zetu ndio zenye kushughulika na kuhusika katika jambo hilo? Kuna mmoja katika ikhwa aliniambia ndani ya siku hiyo ya tarehe 25 wanaenda masokoni, yani hakuna kabisa, hakuna mtu kabisa. Inamaanisha hadi Muislamu na yeye siku hiyo ameitenga ni siku ya sikukuu kwa upande wake. Subhanallah. Aina nahnu walislam, tunajiweka wapi na Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea na dini hii ya haki ambayo inahitajika kufuata? Kwa nini tunatoka katika mfumo unaohitajika? Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitaka kulitoa jeshi liende katika sehemu fulani kwa ajili ya mapambano, alikuwa kwanza alichokifanya kulipa mawaidha lile jeshi lake. Miongoni mwa mambo ambayo aliyokuwa akiliambia jeshi lake kwamba mkenda huko jamani, msikate miti, mkenda huko msiharibu majengo, msiende kuwapiga wanawake, msiwapige watoto wadogo, msiwapige wazee, msiyafanye mambo haya kwa sababu wao havihusiki vitu hivyo katika majengo na vitu vingine. Ni kulinda infrastructure, miundombinu, kutunza miundombinu, sijui msiharibu, msikate miti, kuhifadhi mazingira na mambo mengineyo. Huu ndio ulikuwa mwenendo sahihi. Na kutokana na hivi basi ndio maana wengi katika mashehe wanasema kwamba hivi vita ambavyo vinavyotangazwa na kusema kwamba ni vita vya Kiislamu haviingii katika mujibu wa sheria za Kiislamu na sizo za Kiislamu. Kwa sababu gani? Havifati hivi huu mwenendo. Utamkuta mtu anasema hivi alafu anaingia katika sehemu tofauti tofauti za huduma za kijamii, anaathiri watu, anaathiri majengo, anafanya hivi. Sio taratibu za Kiislamu na havihesabiki kama ni vita vya Kiislamu. Wanazuoni wengi wamesema hivyo na ndio kauli raji katika hayo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo Muislamu au mtoto wa Kiislamu anatoka hapo anapata juhudi ya kuharibu miundombinu katika jamii iliyotuzunguka? Watu wachome matairi na kutupa mabarabarani. Watu wametumia gharama zao katika kutengeneza hivyo vinavyoviona. Wewe leo unakuja kuharibu, unasema nasherehekea mwaka mpya. Umepata wapi Uislamu huu? Umetokana wapi? Mzazi huyu kijana umuone katika hali hiyo aliyokuwa nayo, alafu inakuwa ni aibu sana. Baada ya mkesha huo, kesho yake, kesho kutwa yake, Waislamu na kanzu zetu na kofia zetu tumejazana hapo na ni kituo cha polisi. Unasubiri nini? Nasubiri ni mtoto wangu jana alikuwa anasherehekea mwaka mpya akakamatwa na polisi. Huyo mtoto wako si katika Muislamu. Muislamu hafanyi hayo. Muislamu, mfumo wa Kiislamu hawana mambo hayo. Hawana masuala mazima ya uharibifu wa vitu ambavyo vinavyopelekea katika maendeleo katika jamii, katika Uislamu na mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa imatatul adha ani tariqi, na kuondoa uchafu tu katika njia wanazopita watu, sadaka. Kufanya hivyo unapata malipo sawa sana mtu aliyetoa sadaka. Inakuwaje wewe ni mwenye kuharibu vitu, mwenye kufanya mambo ya ajabu, kuwasababishia watu matatizo, afu unajisifu kwamba mimi ni Muislamu na sherehekea mwaka mpya? Katika Uislamu hakuna jambo hilo la kumdini hukumu ya dini. Wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Tutosheke na dini yetu. Dini yetu imetosheleza. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum rahmati wa raditu lakum alislamu dina. Allah jalla wa ala anasema hivyo kwamba leo nakamilisha dini yenu, lakini natimiza neema zangu kwenu nyinyi, nimeridhia kwenu nyinyi. Uislamu ndio dini ambayo iliyokamilika, ndio dini ambayo iliyokuwa sahihi mbele ya Allah jalla wa ala. Dini imekamilika, hakuna dosari hata kidogo. Ma faratna fi kitabi min shay, hakuna chochote tulichokaacha katika kitabu cha Allah jalla waala. Waislamu tunasherehekea vipi sikukuu? Hazituhusu. Yani hata ile ghira ya Uislamu ulipotoka hatuna katika nafsi zetu. Hababu fillah, lakum dinukum waliya dini, wao na dini yao na sisi tuna dini yetu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina siratal mustaqima. Allahumma ihdina siratal mustaqima. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik birahmatika ya arhamar rahimin. Aqim as-salat.
Allahu akbar.